Yanga bwana, naweza kusema ubingwa wao.
Of course kimpira unaweza kumheshimu yoyote ambaye anaweza akawa bingwa baina ya miambai miwili, Simba na Yanga, lakini kimwelekeo na kiimani zaidi, imani inalala kwa Young African kwamba yeye ana uwezekano wa kuweza kuutetea ubingwa wake. Kwa nini? Kwa sababu ndio timu ambayo ipo juu ya msimamo wa ligi, ina magoli mengi, ina alama nyingi zaidi, anayemfuatia amemzidi alama 2. Na sisi kimpira tunachokiamini, wanasema kwamba ni bora kuwa na alama mkononi kuliko kuwa na alama unaoitegemea kwenye kucheza. Wazungu wakasema kwamba it's better to have point on hand than to have point on gameplay. Kwa hiyo ukiangalia kwa staili kama hiyo unakuja kuona kwamba Yanga ana faida zaidi. Na formula iliyobaki kwa sasa hivi kila mmoja aweze kushinda mechi zake. Wanasema under ceteris paribus, if everything remain constant, hakuna kitakachobadilika. Maana Yanga anakuwa bingwa kama Simba anashinda mechi zake, Yanga anashinda mechi zake, hakuna mabadiliko yoyote hapa katikati, kila kitu kinakuwa constant. Tafsiri yake ni kwamba Yanga anakwenda kuwa bingwa. Lakini kama kutakuwa na changamoto ya Yanga akapoteza mchezo, Simba akashinda mechi zote, maana yake mambo yanabadilika. Lakini kama ikitokea Simba akapoteza, Yanga akashinda mechi zote, maana yake Yanga anakuwa bingwa. Kwa hiyo ukiangalia katika mwenendo na katika matamanio ya kila mmoja kuelekea katika destination ya ubingwa, Yanga unaweza kumpa nafasi yake kubwa zaidi, kwa sababu tayari ana faida, hata wakiwa wamelevel michezo ana faida ya kuwa juu kwa alama. Ili kuweza kumwangusha Young African lazima aweze kufungwa na Simba aweze kushinda katika mechi zote. Hapo ndipo unaweza kuongea lugha ya tofauti. Lakini kwa sasa hivi katika muktadha wa kuelekea mwishoni mwa msimu, Yanga unaweza kumpa heshima yake, unaweza ukampa nafasi ya kuwa bingwa kuliko Simba, kuliko Azam na mwingine yoyote. Mechi zilizosalia, mechi tano zote ni nazitazama kuwa ni mechi ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakwenda kukutana na JKT Tanzania, ambaye JKT Tanzania huyu pia anawania kuweza kupanda juu. Kama mechi tano zote JKT Tanzania akifanikiwa kuweza kushinda, maanake anaingia kwenye top 4. Anakwenda kukutana na TRA kadhalika, naye anaamini kwamba akishinda mechi tano zake anapanda kwenye top 4. Lakini pia anakwenda kukutana na Fountain Gate, ambaye Fountain Gate huyu wanasema kwamba ni ana surprise game, kwamba ukimwangalia Fountain Gate ndiye ambaye alikwenda kutoa challenge kwa JKT Tanzania. Kama unakumbuka, JKT Tanzania alitanguliwa akalazimisha kuweza kupata sare ya goli 2-2. Kwa amekuwa ni mtu ambaye analeta challenge kubwa sana. Lakini huyu Fountain Gate aliweza kumsurprise TRA, ambaye TRA ameonekana kwamba akiwa mwiba katika timu kubwa ambazo zimekuwa zikiwa na wakati mgumu sana, hususan zikienda kucheza pale Arusha. Lakini Fountain Gate aliweza kuchukua alama tatu mbele ya nani? Mbele ya TRA. Sasa hao wote ambao wanakuwa na surprise game wanakutana na Young Africans. Fountain Gate ana mechi dhidi ya Yanga, ukimwangalia TRA ana mechi dhidi ya Yanga, Mashujaa ana mechi dhidi ya Yanga, JKT Tanzania ana mechi dhidi ya Yanga na Azam pia ana mechi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ukiangalia hizi mechi tano zote zimekaa kimkakati zaidi kwa upande wa Young African, lakini haimuondoi ukubwa wa Young African kwenye mechi hizo, kwa maana kwamba kama akichanga karata zake vizuri ana uwezo wa kuweza kuokota alama kwa hizi mechi tano zilizosalia. Na kama tu ikitokea katika mechi hizi tano zote akapata sare moja na akashinda mechi zote, tafsiri yake ni kwamba ana uhakika mkubwa wa kuwa bingwa, kwa sababu ana store kubwa ya magoli. Magoli yamekuwa mengi sana kwa upande wake, na kama atafanikiwa kuweza kushinda michezo yote, basi anakuwa bingwa kwa tofauti ya alama 2. Lakini kama ikitokea mchezo mmoja akatoa sare, mingine akashinda, basi inampelekea kuwa na Simba naye akashinda michezo yote, maana yake atakuwa sawa kwa alama, lakini Yanga atakuwa na faida ya magoli mengi, na head to head pia itaonekana kwamba wameweza kutai, walitoka 0-0 wakatoka 2-2, hakuna aliyembabe juu ya mwenzake. Yanga atakwenda kuwa bingwa. Lakini haya yote nayazungumza, tafsiri yake ni kwamba Yanga hatakiwi kusale mechi zaidi ya moja. Yanga hatakiwi kupoteza mechi hata moja katika michezo iliyobaki. Kwa hiyo trick iliyobaki kwa Young Africa ni kuhakikisha michezo mitano yote inayobaki aweze kupata ushindi, which is possible. Na ukiangalia kwamba kuweza kushinda michezo yote inawezekana kabisa, kwa sababu yeye ndiye anashika rekodi ya kuweza kushinda michezo mingi kuliko timu yoyote, na yeye ndiye anashika rekodi ya kuweza kufunga magoli mengi kuliko timu yoyote, na yeye ndiye anashika rekodi ya kuweza kuruhusu magoli machache kuliko timu yoyote. Kwa hiyo naamini katika hilo Yanga anaweza akafanya kitu na kuweza kuutetea ubingwa wake. Kitakachowasaidia zaidi ni awareness. Awareness peke yake ndio ambayo inaweza ikawasaidia na kurudi kwenye game style yao ambao wamezoea kucheza. Wacheze kwa taratibu, wacheze kwa nafasi, wacheze kwa possession, Ikipatikana nafasi waweze kufunga, wasiingie kwenye pressure ya kuhakikisha kwamba wanafunga na wanafunga magoli mengi. Kimbinu walishafanikiwa mwanzoni mwa msimu, waliweza kufunga magoli mengi, waliweza kupata nafasi wakazitumia vizuri. Hiyo imekuwa ni benki kwa upande wao, lakini kwa sasa hivi wanatakiwa kucheza sio kwa game ya kufurahisha sana, sio kwa game ya magoli mengi sana, ni kwa game ya kuhakikisha wanapata alama tatu. Hivyo ndivyo ambavyo wanatakiwa waweze kucheza. Ukiangalia kwa sasa hivi Young Africa wamepitia majeraha hapa katikati. Unamuona Zimbwe ana majeraha, lakini pia Shedrack Kiboka naye amepata majeraha. Ukiangalia mechi dhidi ya Namungo, namba 3 amecheza Yao Attohoula Kouassi. Ukiangalia hata Yao licha ya kucheza namba 3 na kufanya vizuri, lakini kuna wakati ambao alikuwa anashindwa kufanya ile hatari yake ambayo amezoea kufanya akiwa anacheza upande wa kulia. Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi Kibwana Shomari naye pia ametambulishwa mchezoni baada ya Israel Mwenda kuweza kupumzishwa. Na ukirejea Yanga ya Nasreddine Nabi ya msimu wa 2021 2022 22 23, Kibwana Shomari alikuwa akicheza kama namba 3, wakati huo namba 2 alikuwa anacheza Juma Shabani. Ukiangalia kulikuwa na rhythm moja ilikuwa nzuri sana na walikuwa wanapata kitu cha maana zaidi kwa upande wa Young African. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa sasa hivi wanao uwezo wa kuendelea kumwamini pia Kibwana Shomari kama wale namba 3 wote ni majeraha, akacheza kama namba 3, wakati huo namba 2 Yao Attohoula Kouassi akarudi kwenye namba yake ile ile ili kuweza kuleta hatari zaidi kwa upande wa mwisho. Lakini yote katika yote, Yanga wana store kubwa ya mafullback wa pembeni, kwa maana unapomzungumzia Kibwana Shomari, unapomzungumzia mtu kama Shabalala, unapomzungumzia mtu kama Shedrack, Isaka Boka, umeelewa vizuri, unapomzungumzia Yao Attohoula Kouassi, Israel Mwenda, hawa wote ukiangalia ni package ambao wanaweza kupata kitu. Angalia Kibwana Shomari anaingia kuchukua nafasi ya Israel Mwenda, anakwenda kutoa assist, Allan Okello anakwenda kufunga. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wana mabeki ambao wote wamekuwa na faida zaidi kwa upande wa Young African. Kilichobaki sasa hivi ni kuweza kuweka imani. Lakini pia Young African kuna eneo ambalo la katikati limeonekana likiwa lina shake. Unatakiwa kuweza kupatikana mtu ambaye anaweza akaifanya ya timu ikawa na utulivu zaidi. Mohamed Damaro Camara amekuwa ni mtu ambaye hana imani kubwa sana pale eneo la katikati na tayari ashaongezewa pressure imekuwa kubwa. Kwa hiyo inampelekea kucheza kutokuwa na nidhamu na kuweza kuokota kadi katika michezo kadha wa kadha. Kwa hiyo mimi ninachokiona kama Abubakar Salum Sure Boy akiaminiwa kuweza kucheza pale katikati akiwa amekaa katikati ya Mudathiri pamoja na Duke Abuya, inawezekana akaleta kitu kikubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaweka utulivu katika eneo la katikati na usahihi wa pasi. Kwa hiyo mimi nafikiri Duke Abuya pamoja na Mudathiri wakicheza kama sehemu ya kumpambania Salum Abubakar Sure Boy kwenye eneo la kukaba, alafu Salum Abubakar Sure Boy akatumia nafasi hiyo kwenye kusambaza mipira, Yanga inaweza ikarudi katika rhythm yao, kwa sababu Abubakar Salum Sure Boy anakupa utulivu, lakini pia anakupa uzoefu na anakupa composure katika timu, ambacho mimi naamini kwamba kwa Young Africans kwa michezo hii iliyosalia, kama watamwamini Abubakar Salum Sure Boy, inawezekana akaja akawapeleka eneo la mbali zaidi, kwa sababu amekuwa na utulivu, amekuwa na uzoefu, lakini pia amekuwa na pasi zenye usahihi zaidi katika eneo la mwisho. Damaro kwanza, morphology yake kubwa sio shida, kwa sababu hata Aucho naye alikuwa na umbo kubwa, umeelewa vizuri, lakini anachokosea Mohamed Damaro Camara, anachokosea kikubwa ni scanning. Amekuwa anaskani eneo kwa muda mrefu, lakini pia anafika kwenye eneo husika kwa kuchelewa. Kwa hiyo uzito wake unampelekea kuweza kufika kwenye mwili wa mtu kuliko kufika katika mpira. Lakini pia amekuwa na back pass nyingi. Unakuta akiwa anapewa mpira kama goli amelipa mgongo, hana uwezo wa kutani na kuweza kuendelea mbele. Amekuwa na kupiga pasi za nyuma zaidi. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine Yanga inapotengeneza shape ya kushambulia, alafu unarudisha nyuma, wakati ukiangalia nyuma umbo lake amebaki Ibrahim Bacca labda pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto peke yao, wewe unarudisha mpira nyuma, wakati huo shape yenu yenyewe ilikuwa kwenye kushambulia, ni rahisi wao waliokuwa wanazuia kuja kwa idadi kubwa mbele na kuweza kuwafanyia ambush na kuweza kuwaadhibu. Kwa hiyo upande wa Damaro Camara anafeli katika hilo, hana forward pass, lakini pia amekuwa mzito sana kufika kwenye maeneo, lakini pia amekuwa hana nidhamu katika kumwendea mtu. Kwa jinsi tabia yake ilivyo, wakati mwingine anakuwa hachezi foul, lakini kwa sababu ya mazoea ya tabia yake inakuwa rahisi kumshawishi refari kwamba hapa alifanya madhambi na kuweza kumpa kadi. Ukiangalia mechi ambazo anapewa kadi ni mechi ambazo zina intensity ya kawaida sana, na ndio maana ukimwangalia Mwali jana aliweza kumuondoa mapema kwa sababu dakika za mwanzoni kabisa alishapata kadi. Tafsiri yake ni kwamba angerudi kipindi cha pili angepata kadi ya pili ya njano, ingekuja kwa affect Young African, akaweza kumtoa mapema.
Ili kuweza kuepuka athari kama hizo. Sasa hiyo unakuja kujiuliza, anakutana na timu yenye intensity kubwa, anakutana na timu kama TRA ambayo inafanya pushing, inatumia nguvu, migongano ni mikubwa. Unakutana na timu kama Azam, unakuwa na migongano mikubwa, nini ambacho unaweza ukakifanya? Kwa hiyo inakuwa ni hatari zaidi kwa upande wa Mohamed Damaro Camara. Kwa hiyo ameshapata kadi ya njano mechi dhidi ya Namungo. Tafsiri yake mechi inayofuata akipata kadi ya njano hatocheza mchezo unaofuata. Kwa hiyo ina maana kwamba Young Africa wanacheza kwa tahadhari zaidi wakiwa wanamtumia Mohamed Damaro Camara, na ndio maana nikawa nashauri kwamba kama kuna uwezekano wa Damaro Camara kupumzishwa mechi inayofuata akacheza Abubakar Sam Sure Boy, ili mechi nyingine inayofuata Damaro Camara aingiwe akiwa yuko fresh ili kuweza kuwapa ahueni zaidi upande wa Young Africa. Lakini kama wakilazimisha kucheza, tafsiri yake akiwa akipata kadi ya njano hatopata nafasi ya kucheza mchezo unaofuata. Magoli yanayofungwa Diarra sio magoli ambayo yanaweza kumhusisha moja kwa moja, ni magoli ya timu. Ukiangalia namna ambavyo alivyofungwa na Kabunda, ukiangalia ile shambulizi lilipokuwa limetengenezwa kutokea upande wa kushoto ambako alikuwa akicheza Yao Attohoula Kouassi. Ukiangalia game management ambayo ilikuwa imeanzia katika eneo la katikati, Yao hakuwa katika eneo ambalo angeweza kuwide uwanja. Yao alikuwa katika eneo ambalo alikuwa na ubana uwanja ndani ili kuongeza idadi ya mabeki. Ukiniuliza nani ambaye alikuwa amekosea kufanya marking, jibu la haraka kabisa litakuja kwa Israel Mwenda, kwa sababu mpira unapokuwa upande wa kushoto pembeni ukiwa unapigwa cross, maana yake ni kwamba shape ya timu inakuwa imebadilika, na mara zote beki wa kulia ambaye anacheza namba 2 yeye ndo anarudi nyuma, anakuja kukaa kama beki namba 5, ndo anakuwa beki wa mwisho, kwa sababu yeye ndo anakuwa anaona mapana ya uwanja kuliko mabeki wa katikati. Kwa hiyo ukiangalia katika lile eneo, ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto alipitwa mpira akiwa amekaa kwenye position sahihi. Ukimwangalia Ibrahim Bacca alipitwa alikuwa amekaa kwenye position sahihi. Sasa unajiuliza Israel Mwenda alikuwa amesimama kwenye nafasi gani? Kwa hiyo ile nafasi ambayo alikuwa amesimama Israel Mwenda mpaka anakuja Kabunda na kufunga. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba marking ambayo alifanya Israel Mwenda ilikuwa sio sahihi. Na ukimwangalia Djigui Diarra alipokuwa amesimama alikuwa amesimama eneo sahihi. Kwa hiyo kwa mpira ule ndani ya sita ukiguswa kuelekea golini ni ngumu sana kuweza kuuzuia. Kwa hiyo huwezi kumlaumu Djigui Diarra, magoli aliyofungwa kwa siku za hivi karibuni yote ni magoli ambayo ni kwa ajili ya timu, ni timu yenyewe imeweza kufanya uzembe waka concede goal. Kwa hiyo huwezi kumlaumu Diarra. Na Diarra bado anasalia kuwa golikipa bora sana katika miaka yote mitano ambayo amehudumu ndani ya Tanzania. Kitu kibaya zaidi ni kwamba huwa golikipa anapimwa kwa clean sheet kwa ligi yetu sisi, apimwe kwa mambo mengine, lakini kama ingekuwa kuna mambo ya ziada unaangalia, Diarra alistahili kuwa kipa bora katika misimu yote ambayo Yanga amekuwa bingwa.